Wapo wengi mitaa itawaimba, sifa mbalimbali zitawataja, lakini mitaa haitamsahau mfalme wa Trivela ambaye watu wengi waliamini labda siku moja angekuja kushinda tuzo ya mchezaji bora wa dunia. Huyu alikuwa ni winga wa umeme ambaye akiwa na mpira mguuni alifanya watu waamini kuwa mpira wa miguu ni mchezo rahisi sana. Anaitwa Ricardo Quaresma. Huyu ni raia wa Ureno ambaye ni mchezaji wa zamani wa Sporting CP, Barcelona, Chelsea, Inter Milani, Porto na Besiktas. Mbali na kutambulika kama mfalme wa Trivela, King of Trivela, alitambulika pia kwa jina la Harry Potter kutokana na kuonekana kama ni mchawi. Sababu ilikuwa anafanya vitu ambavyo kwa akili ya kawaida huwezi kuvifikiria kama vinawezekana, lakini Quaresma alikuwa akivifanya tena kwa ukubwa wa hali ya juu sana. Quaresma alianza safari yake ya soka katika akademi ya Sporting CP iliyopo huko kwa Ureno, ambapo baadaye alipandishwa timu ya wakubwa akiwa pamoja na kina Cristiano Ronaldo. Timu yao ilikuwa tishio sana, maana winga wa kulia alikuwa yeye Quaresma, halafu winga wa kushoto alisimama Cristiano Ronaldo. Kutokana na timu ya Sporting CP kukumbwa na ukata mwaka 2003 iliyolazimu kuwauza Cristiano Ronaldo ambaye aliuzwa Manchester United na Ricardo Quaresma ambaye aliuzwa Barcelona, iliyokuwa chini ya Rijkaard iliyosheheni nyota kama Ronaldinho, Xavi, Iniesta na Saviola. Alikuwa kwa msimu mmoja tu akatimkia Porto, na ndipo alipofanya makubwa zaidi na dunia ikatambua kipaji kikubwa kilichokuwa miguuni mwake. Aliondoka Barcelona kutokana na kutokuwa na maelewano mazuri na kocha. Hii ilitokana na kabla ya kusajiliwa, aliahidiwa atakuwa huru free roll uwanjani kama alivyokuwa akicheza Sporting CP, lakini alipofika Barcelona mambo yakawa tofauti. Quaresma aliwahi kukaliliwa akisema, nilichokifanya Porto kama ningefanya Barcelona basi ningekuwa na nafasi kubwa ya kuchukua Ballon d'Or. Yako mengi sana yanamuhusu mwamba huyu hapa Ricardo Quaresma. Huyu ni mwamba kweli kweli, uwezo wake, ufundi, lakini mambo yote kama ambavyo alibarikiwa jina la King of Trivela, bonge moja la mtu. Mimi ni Mreno Kevin Emmanuel. Nenda pale kanifate kwenye ukurasa wangu wa Instagram, andika hivyo Kevin_Emmanuel07. Nenda kanifate kwenye kurasa zangu mbalimbali za mitandao ya kijamii.